She's pregnant. Mimi swali moja nataka uniambie, umeshaenda semifinali.
Na kwani wafikia.
Unajua director, tukiangalia vizuri Stephie is pregnant. Si ni kweli? Stephie she's pregnant. And this man anasema amekaa na Stephie that night. Is it a pregnancy belongs to Frank or this man? That's a big question. To you. That's a big question. Vile nakuona unajaribu kuficha maneno yako, lakini maneno yako yatakuja kujiweka hapa wazi. Njia ya karakta yako unaicheza, nimekusoma
Mm. Umenisoma.
clearly, nimekusoma. Kwa hivyo wewe ni mtu unakuja hapa unajificha pale, unajua Stephie ni bibia wenyewe.
Mi niliambiwa bwana wako ule juu sister yangu anamjua. Aliniambia hata kabla nimjue huyu ndio sister yangu ndio aliniambia, akaniambiaje kuna msichana anajua mahali, na akaniambia ile mambo anapitia. Akaniambia mtu wa kwanza walibreak na yeye wakaachana, na wa pili, na wakati huu mpaka wakati alinionyesha yeye, mimi nilifurahishwa na yeye juu hii ni mambo ya kawaida, juu hata mimi nimeipitia mambo kama ile.
Ushaioa, ushaioa eh.
Eh? Sijaioa. Eh.
Maneno yenye ulipitia kama hiyo ni gani?
Sasa unajua changamoto zenye ziko kwa maisha
Ni kama gani? Ndio, si unasema ushaipitia maneno kama hiyo, si ni kweli? Ushaipitia kitu kama hiyo, si ni kweli?
na kuelezea na njia hii,
Eh, na sababu unaniambia vizuri sana ulikuwa ushaipitia maneno kama hii, si ni kweli? Kwa hivyo means ushaikuwa na mtu, huyo mtu akakufanya hivi hivi, usikize, hakufanya ABCD akakutoroka juu umri wako haikai, haujaoa, unaweza kuwa uko na mtu lakini akatoroka akaenda, ni kweli
hata marafiki niko na wao, sijai kuwa na bibi.
eh?
Huyu mtu ndio ameokoka.
Huyo ndio
Huyu mtu ameokoka.
huyo ndio msichana wa kwanza na nilimpenda juu sister yangu yeye ndiye aliniletea yeye, akanionyesha, akaniambia huyu ni mzuri kwa kulingana na venye ananijua.
Alimpenda eh. Uh-huh.
Eh.
So you have never have any sex with any person.
Na unauliza maswali za ndani. Hey, si zingine ni private.
Mi lazima niulize sababu that's what my work.
Mm.
Habari zenu watu wangu, mimi ni your girl kama kawaida Maureen. Na guys, nadhani hii story ya Stephie mmeiona. Hii story ya Stephie na Frank, MCA na sijui Mama Kelly, nadhani mmeiona. So vitu zingine tunaweza kuwa tunakaa dunia hii, kumbe kuna watu wanakuchimba polepole. Kuna watu wanakuchimba polepole. Sasa leo mtoto wa UK, sijui ni UK ama wapi, mwanaume wa UK kaingia. Wacha tuone ni ukweli ama uongo. Eh? Wacha tujue wanadanganyia Stephie ama Stephie ndio anatukaranga ama kuna mtu anapitia chini chini kuharibu ndoa ya Stephie. Hmm? Unajua unaweza pata tu mahali pa kukaa, mahali pa kusettle, mahali penye Mungu amekufungulia, labda ulikuwa kwa ndoa yako, umetoka huko kwa shida za hapa na pale, alafu umefika mahali, umepata mahali pa kuishi. Aya, muda kidogo unapata ule mwenye ule kuna ile panya ile hata uweke, kuna ile panya hata uweke fence ya ukuta, lazima itaingia kwa boma yako. Hata uchimbe na nini, hata uweke sijui stima, itaingia kwa boma yako. So wacha tuone kama huyu Stephie kuna panya ambaye inanyemelea kwa boma yake, ama kuna mnyama ambaye anataka kumkula, ama Stephie ndio anatukula akili eh? Let us see. Wacha tuone leo, wacha tuone huyu mwanaume wa UK tukishamuona na sister yake, na tungoje reaction ya Stephie. Okay?